Je, demokrasia ya kimagharibi inaweza kufanya kazi barani Afrika? Mwaka 2007, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza Septemba 15 kuwa siku ya kimataifa ya demokrasia kama sehemu ya azimio la kuhimiza serikali kuimarisha na kuboresha demokrasia. Tangu wakati huo, siku hii inaadhimishwa kila mwaka duniani kote. Hata hivyo, mfumo huu wa utawala unaonekana kushambuliwa katika bara hili kwa wingi wa mapinduzi ya kijeshi. Mapinduzi ya hivi punde zaidi yametokea Gabon, ambapo Rais Ali Bongo Ondimba alipinduliwa na kundi la maafisa wakuu wa jeshi usiku wa Agosti 29 hadi 30 mwaka 2023. Mapinduzi hayo yalifanyika saa chache baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais na tume ya uchaguzi ya Gabon na kumtangaza Ali Bongo Ondimba mshindi kwa asilimia 64.27 ya kura dhidi ya Albert Ondo Ossa kwa pointi 30.77, mgombea wa upinzani. Jeshi lilisema uchaguzi huo, na nukuu, jeshi lilisema uchaguzi huo haukuwa wa wazi wala wa kuaminika na vile vile haukujumuisha watu wote kama matarajio ya watu wa Gabon. Kuheshimu kazi za binadamu, kufanya chaguzi wa wazi na wa mara kwa mara ni mabadiliko yanayojumuisha vipengele muhimu vya kidemokrasia. Hata hivyo, katika nchi nyingi, chaguzi zimekuwa vyanzo vya uvunjifu wa amani, hasira na mivutano. Ukiukwaji wa vipengele vya uchaguzi ni kikwazo kwa maendeleo ya kidemokrasia, kulingana na mwanasheria na mtaalamu wa masuala ya uchaguzi Hilary Kamga. Na nukuu, mifumo ya uchaguzi inapokuwa haiaminiki hupelekea walioteuliwa kutokana na uchaguzi huo kuwa na walakini. Kwa kuzingatia hilo, migogoro inayotokana na chaguzi huongezeka kama inavyoonekana barani Afrika. Mwisho wa kunukuu, anaeleza Kamga. Wananchi kukosa kuiamini michakato ya uchaguzi wa watendaji wa kisiasa katika mfumo wao wa utawala huchangia uchaguzi kutokuwa wa amani na wa kuaminika. Wananchi hukosa imani kutokana na kutokufuatwa kwa sheria za uchaguzi, gilba za mara kwa mara katika mchakato wa uchaguzi kunakofanywa na mamlaka husika. Na nukuu, kukosekana kwa imani kupo kwa sababu wale walio madarakani ambao wanaandaa uchaguzi huandaa uchaguzi ili kusalia madarakani na kwa hivyo wanafanya kutokee mizozo baadaye. Mwisho kunukuu, anasema Hilary Kamga. Pamoja na mapinduzi ya Agosti 30 nchini Gabon, Afrika ilikumbwa na mapinduzi 8 katika kipindi cha miaka mitatu. Mengi yayo yalifanyika katika nchi zinazozungumzwa Kifaransa. Ili kuhalalisha mapinduzi yao, wapinduaji mara nyingi hutaja sababu za usalama, kushindwa kwa utawala au ukosefu wa demokrasia. Guinea. Nchini Guinea, sababu za demokrasia zilitajwa ili kuhalalisha kupinduliwa kwa rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Septemba 5 mwaka 2021, Rais Alpha Conde alipinduliwa na wanajeshi wakiongozwa na Kanali Mamady Doumbouya. Wakati huo alikuwa mkuu wa kikosi maalum cha jeshi na kisha akawa rais. Katika hotuba yake kwenye televisheni ya taifa, Kanali Mamady Doumbouya anakemea dosari za mamlaka zikijumuisha usimamizi mbaya wa fedha, kukithiri siasa katika mambo ya umma, umaskini na ufisadi uliofuturu ada. Burkina Faso. Nchini Burkina Faso, Januari 24 mwaka 2022, Rais Roch Marc Christian Kabore alilazimishwa kujiuzulu na jeshi. Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba alitawazwa kuwa rais mwezi Februari. Septemba 30, Damiba alipinduliwa na jeshi. Kapteni Ibrahim Traore aliwekwa kama rais wa mpito aongoze nchi hadi uchaguzi wa rais ulipopangwa kufanyika Julai 2024. Sababu iliyotolewa ni kushindwa kwa rais mteule Roch Marc Christian Kabore kukabiliana na ukosefu wa usalama uliokithiri. Niger. Nchini Niger, Julai 26 mwaka 2023, wanajeshi walitangaza wamempindua Rais Mohamed Bazoum. Jenerali Abdourahamane Tiani, mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais, amekuwa kiongozi mpya wa nchi hiyo. Alihalalisha mapinduzi hayo kwa sababu ya kuzorota hali ya usalama wa Niger kulikoathiriwa na ghasia za makundi ya kijihadi.
Mtindo wa demokrasia kimagharibi unaifaa Afrika? Mtaalamu wa sera za umma Mbeninese Joel Atali Guedegbe anasema litakuwa kosa kulitazama ongezeko la mapinduzi kama uthibitisho wa kufa kwa demokrasia barani Afrika. Na nukuu, demokrasia haijashindwa kwa namna yoyote ile, ni maisha ya kawaida kwa ujenzi wa taasisi za nchi, ambapo mapinduzi ya kijeshi yakifanyika, tunaweza pia kusema kwamba tayari tupo katika demokrasia. Mwisho wa kunukuu, anasema Guedegbe. Dhana ya demokrasia shirikishi inaendelea kushika kasi barani Afrika na duniani kote. Lakini kulingana na wataalamu, demokrasia inapaswa kuendana na mazingira ya sasa ya kijamii na kisiasa. Na nukuu, ni wakati wa Afrika kufanya ukarabati. Leo hii mifano tulionayo ya demokrasia ni ile iliyowekwa baada ya uhuru na inafundishwa katika shule, vyuo vikuu na katika sayansi ya siasa. Kutoka wakati huo hadi sasa, kuna mahali fulani demokrasia inapaswa kuendana na dhana ya asili na misingi ya Afrika. Kwa mtazamo huu, ikiwa mtindo kutoka nje umewekwa kwa kasi zaidi ya miaka 60, lakini ni wakati wa Waafrika kufikiria upya ugatuzi wa mamlaka kwa kutumia mifano ya usimamizi wa jamii zao, huku tukichukua kile kinachovutia katika demokrasia ya magharibi. Mwisho wa kunukuu, anaeleza Guedegbe. Zaidi ya miaka 60 baada ya uhuru, Afrika ipo katika njia panda. Mtindo wa sasa wa demokrasia ya magharibi unazidi kupingwa na mipaka yake kufichuliwa. Bara hili linajikuta katika hali inayohitaji kuchagua kati ya mfumo wake mpya wa kisiasa na utawala au kuendelea na mfumo wa kimagharibi. Swali muhimu ni je, inafaa kubuni mtindo wa kidemokrasia wa Kiafrika? Kulingana na Joel Atali Guedegbe, tunapaswa kuwa makini na mtindo wa aina moja. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia pamoja na BBC. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.